Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter MITIMINGI.
Kwa nini leo hii mnahangaika? Watu wanahangaika kwa sababu wanapanda mbegu nyingi, wanavuna kidogo, kwa sababu wameanza na wao bila kumshirikisha Mungu. Unafanya biashara sana, unahangaika asubuhi, wengine wanaondoka alfajiri mapema waenda kwenye biashara. Wapi faida? Faida kidogo. Nguvu unayoitumia kwenye biashara, kifaida kinakuja hiki au hamna kabisa faida. Unajitahidi kufanya kazi kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu, lakini faida kidogo. Unapanda nguvu nyingi, unatumia nguvu nyingi, faida kidogo. Why? Kwa sababu haujawaza juu ya Mungu.
Habari njema kwa wana Dar es Salaam na vitongoji vyake. Mchungaji na mwalimu Dr. Peter MITIMINGI wa kanisa la Warehouse Christian Center WCC anakukaribisha katika ibada za maombi na mafundisho yenye nguvu za Mungu.
Namkataa shetani na kazi zake, na kazi zake.
Namkataa kazi zake zote.
Jumapili hii saa 1:30 mpaka saa 3:30 asubuhi ibada ya kwanza, na saa 4 kamili hadi saa 6 mchana ibada ya pili, na Jumanne saa 10:30 hadi saa 12 kamili ni Bible Study, kulichambua neno la Mungu kwa kina.
Tunawakaribisha sana katika ibada yetu ya kwanza baada ya uzinduzi. Hii ndio ibada yetu ya kwanza. Kitu chochote ambacho ni cha kwanza kina nguvu sana. Wewe una neema ya kuja kwenye ibada ya kwanza. Kwenye Biblia kuna kitabu kinaitwa Mwanzo. Hiki kitabu kwa wanatheolojia sio kwamba ndio kilikuwa cha kwanza kuandikwa. Katika theology wanasema kama kitabu chenye umri mkubwa kuliko vitabu vingine vyote, ambacho kama vingekuwa vinaenda kwa umri basi kingeanza kitabu cha Ayubu, ndio ingekuwa mwanzoni pale pop, sababu Ayubu ndio ni kitabu chenye umri mkubwa kuliko vitabu vingine. Lakini kwa nini kimeanza kitabu cha Mwanzo? Kitabu cha Mwanzo kimeanza kwenye Biblia kwa sababu kinaelezea mwanzo wa kila kitu. Mwanzo wa mwanadamu umeelezewa hapo. Mwanzo wa dunia umeelezewa hapo. Mwanzo wa dhambi umeelezewa hapo. Mwanzo wa uasi umeelezewa hapo. Mwanzo wa kila kitu. Ndio maana kikawekwa pale Mwanzo. Kwa hiyo mwanzo una msingi. Mwanzo ni wa muhimu sana. Na mwalimu wangu chuoni aliwahi nifundisha akaniambia, somo lolote linapoanza shuleni, kama kuna kitu hutakiwi kukosa hata kama unaumwa, ni utangulizi. Akasema ni heri usimsikilize mwalimu katikati ya somo na kule mwisho, lakini utangulizi, uwepo kwenye utangulizi afu ondoka. Ukirudi utafanya vizuri kuliko waliokuwepo darasani. Get the introduction. Kwa hiyo leo ibada ya kwanza na wewe kuwemo nyumbani mwa Mungu, hebu mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Asubuhi ya leo nataka nianze na ujumbe wa neno la Mungu, na kabla sijaeleza kichwa cha somo, tumekwisha kuomba, nataka nianze tu na ushuhuda. Kwa wale wageni wasionifahamu na wanaosikiliza kule redioni, naitwa mchungaji na mwalimu Peter MITIMINGI, nawakaribisha sana katika neno la Mungu. Siku moja niliwahi kwenda kuhubiri nchi jirani, na katika ile nchi jirani ilikuwa ni kamji fulani kako ndani ndani ya ndani sana, sio Nairobi, kunaingia ndani ndani huko kama kakijiji kijiji. Na pale kwenye hako kamji kulikuwa na petrol station au isheli, kituo cha mafuta kimoja tu. Na ikatokea kwamba kwenye lile kanisa nililokuwa nimeenda kuhubiri walikuwa hawajamaliza kuliezeka, limeezekwa nusu, lakini nusu ya lile kanisa halijaezekwa. Watu wanajificha ficha, watu ni wengi, wamebeba magazeti, wengine wamebeba kanga, wengine wanajificha jua na nini, wanajaribu kukwepa jua kwa sababu kanisa alikuwa halina hela la kumalizia kuezeka kule nyuma.
Sasa mimi nilikuwa nahubiri siku hiyo, ghafla kabla ya mahubiri, dakika chache kabla sijasimama, nikaona movement zinaendelea. Mara mchungaji anatoka, mara ananyanyua baadhi ya vijana wanaenda nao nje, mara kuna baadhi ya wazee wanatoka. Nikawa najiuliza kuna nini, kama vile kuna tatizo limetokea. Baadaye alipokuwa anakaribia kunikaribisha, akaniambia, bwana samahani, nitakukaribisha tu madhabahuni kidogo, afu mimi nitatoka kwa sababu kuna jambo, kuna huduma ya dharura kule nje tunaifanya. Lakini hakuniambia ni nini. Kwa hiyo kweli akaja akanikaribisha, na baada ya kunikaribisha akaenda kule nje. Mimi nikaendelea kuhubiri. Lakini akatoka na baadhi ya vijana vijana wakaenda kule. Kumbe pale kanisani kuna tajiri ambaye ndio mwenye ile sheli pale kijijini. Alipokuwa amekuja kanisani akaenda uwani. Sasa katika purukushani za tumbo kumshika, alipokuwa anashusha nguo yake aweze kufanya zile huduma za uwani, mfukoni kulikuwa na burungutu, na ilikuwa ni burungutu la dola na euro, pesa za thamani ambazo ukizichenji kwa hela za kwetu Afrika ni nyingi sana. Sasa kwa bahati mbaya haikuwa vyoo hivi vya kisasa vya kukalia, ilikuwa ni vile vya mashimo vile. Bahati mbaya katika purukushani za vua ni kuvue, lile burungutu lote kama lilivyo likaporomokea kwenye shimo la choo. Alafu sasa bahati mbaya ukichungulia unaliona lile, hata kuzama halijazama. Alafu ni hela nyingi. Akaenda akamwambia mchungaji kilichotokea. Akamwambia mchungaji, naomba tubomoe tundu lile la choo, tupanue ili tuingize kopo na kamba, tulichote lile burungutu. Yani siwezi kuliacha lizamie hivi hivi, tuliwahi kabla halijaenda chini. Mchungaji akasema hapana, tuko ibadani, hatuwezi kuacha ibada ya Mungu, tuanze kushughulikia mambo ya fedha na nini. Akasema mchungaji naomba, akambembeza mchungaji akakataa. Alafu mwisho akasema sasa mchungaji, tusikiliza, mimi naweka ahadi, tukifanikiwa kulitoa lile, kwa sababu mchungaji aliweka ngumu kabisa tena, akasema ikiwezekana tu tulishindilie. Akasema basi ikiwezekana mchungaji, robo ya hilo burunguti mimi nitalitoa, tumalizie kuezeka pale mabati yaliyokuwa yamebakia. Hiyo robo inatosha kuezeka, inatosha kupiga rangi, inatosha kuweka tiles ndani na kutengeneza madhabahu. Hiyo robo ya hiyo hela iliyoko kwenye shimo, ikitoka hiyo robo inafanya mambo hayo yote. Mchungaji akasema eti Akabadilisha mawazo, ukali ukaisha. Akasema sasa ngoja nitoe vijana. Akaingia ndani ya kanisa, ndio ile purukushani niliokuwa naiona, mara wanachomolewa wanachomolewa, wakaenda kweli, leta tindu leta nini, wakaongeza lile shimo, likatumbukizwa kopo, wakafanikiwa kuchota lile burungutu, wakalitoa nje. Zingine bado nzima, zingine hazijaharibika, zingine zimeloa kidogo, lakini bado nzima. Mchungaji haogopi kinyesi wala nini, anasema bwana tuhesabiane hapa hapa, sema robo. Sasa ngoja tuzikaushe kwanza. Mchungaji akataa, sema kila mtu akaushe za kwake. Leta robo zikaukie huku, hiyo nusu na robo ikaukie huku, kila mtu akae na za kwake. Mchungaji hakuingia kanisani, wale utajiri hakuingia kanisani, wamebaki juani wanalinda zikauke. Nikahubiri, nikamaliza, ndio nikaanza kupewa huo ushuhuda kwamba tajiri huyu huwa hatoi, hatuagi kabisa. Yaani hata kuwe na mchango gani hapa, kaela kake ni yako tu ka shilingi moja mbili basi. Hebu fikiria, tunakaa juani, tunanyeshewa mvua, yumo humu na burungutu kumbe limo mfukoni. Na sisi tunaungua na jua hapa na hela zimo mfukoni humu. Zimetoka kwa mbinde. Leo nina ujumbe, kichwa cha ujumbe kinasema unawaza nini juu ya Bwana? Unawaza nini juu ya Bwana? Unawaza nini juu ya Bwana? Andiko la msingi linatoka kwenye kitabu cha Nahum sura ya kwanza na mstari ule wa 9. Nahum sura ya kwanza na mstari ule wa 9. Unawaza nini juu ya Bwana? Nahum 1:9, maandiko yanasema, mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa mateso, hayatainuka mara ya pili. Mnawaza nini juu ya Bwana?
Yeye atakomesha mateso, hayatainuka mara ya pili. Watu wengi wanawaza sana, Mungu ananiwazia nini? Mungu ana mkakati gani juu ya maisha yangu mwaka huu? Mungu angalia mambo yangu. Mwaka huu nataka unifanyie hivi. Mwaka huu Bwana fanya hiki. Mwaka huu fanya njia. Familia yangu Bwana iangalie. Watoto wangu Bwana waangalie. Sijui nini, kazi yangu Bwana angalia. Biashara yangu Bwana. Kila siku tunasema Bwana fanya, Bwana fanya, Bwana fanya. Leo hii Bwana ana swali juu yako. Unavyotaka Bwana akufanyie hiki, akufanyie hiki, akufanyie hiki, akufanyie hiki. Unawaza nini juu ya Bwana? Unawaza nini juu ya Bwana? Yule tajiri alikuwa anawaza juu ya kuongeza mafuta kwenye sheli, alikuwa anawaza kuzichange zile dola azitumie sijui kwenye nini. Katika listi ya mawazo yake na mipango yake, Mungu hayupo. Mungu hayupo. Mfanyabiashara mmoja aliamua kufanya kazi biashara ya kulima viazi. Akasikia kwamba ukilima viazi utapata faida kubwa. Akachukua mkopo benki mkubwa. Akaenda akakodisha shamba kubwa, akalima viazi vingi. Na matokeo ya ile kilimo ikawa ni kizuri. Viazi vingi vikatoka. Akavuna magunia kwa magunia. Akapakia kwenye treni, kwa sababu ilikuwa ni mkoani. Akapakia kwenye treni kwa mabehewa kadhaa, sababu ilikuwa ni biashara kubwa. Anakuja kuwauzia wafanyabiashara wa jumla kwenye masoko. Akapakia kuleta mjini. Lakini vilivyokuwa vinakuja mjini, katikati ya safari wakakutana na mgomo. Viazi viko kwenye treni lakini kuna mgomo. Wafanyakazi wamegoma. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, wiki. Siku 10 viazi vikaanza kuoza. Akawa anaenda anachungulia kwenye mabehewa, anaona maji yanatiririka na harufu mbaya ya kuoza inatoka. Alikuwa mtu wa Mungu. Akasikia uchungu, akamwambia Mungu, Mungu uko wapi? Mpaka viazi vinaharibika, mpaka biashara inaharibika. Mungu angalia, mbona hujaweka ulinzi? Mimi mtu wako niko hapa, umeahidi kutulinda, umeahidi kutubarikisha, ukutupa baraka zako, mbona mimi viazi vinaoza? Mungu uko wapi? Angalia hasara hii, angalia mimi nimechukua mkopo, nitalipa lini benki? Mungu akamuuliza swali, mbona mimi sioni viazi? Hivyo viazi unavyovisema mbona mimi sivioni? Mungu, viazi mbona nimeweka kwenye mabewa? Angalia mabewa matano yamejaza magunia ya viazi vyangu, angalia vyote vimeharibika. Mungu unasema uvioni. Mungu akasema, mimi kila nikiangalia na kuona wewe tu, sioni viazi. Viazi vimo. Akasema, hujawahi kuniambia, hujawahi kunishirikisha. Ulivyokuwa unataka kufanya biashara ya viazi, ulipanga wewe na watu wa mikopo, uliwashirikisha mabenki. Mabenki ndo wanajua kwamba una mkopo wa viazi, kwa sababu uliwajazia fomu ukajieleza. Wakulima ndo wanajua walikulimia viazi. Watu wa treni ndo wanajua umebeba viazi vyako. Mimi hujanishirikisha. Umefanya mambo yako kama wewe. Hukutaka kuniingiza kwenye kazi zako. Hukutaka kunitanguliza kwenye kazi zako. Ungeanza na mimi, ungenitanguliza mimi, ningehakikisha kuanzia kilimo, kuanzia treni, wakulima, sijui nini, mpaka kuuza, mpaka masoko, mpaka faida, mimi ningekuwa nahusika kwenye kila kitu. Lakini kwa sababu ulifanya mwenyewe, nimekuachia ufanye mwenyewe.
Habari njema kwa wana Dar es Salaam na vitongoji vyake. Mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi wa kanisa la Warehouse Christian Center WCC anakukaribisha katika ibada za maombi na mafundisho yenye nguvu za Mungu.
Namkataa shetani na kazi zake, na kazi zake.
Namkataa kazi zake zote.
Jumapili hii saa 1:30 mpaka saa 3:30 asubuhi ibada ya kwanza, na saa 4 kamili hadi saa 6 mchana ibada ya pili, na Jumanne saa 10:30 hadi saa 12 kamili ni Bible Study, kulichambua neno la Mungu kwa kina. Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.